Faida zitakazotokana na mradi wa Nickel wa Kabanga ambazo ni kama ifuatavyo. Moja, mapato ya mrabaha, kodi mbalimbali na gawio. Moja ni ongezeko la mapato ya serikali kupitia mrabaha, kodi na tozo mbalimbali, ambapo kwa kutumia makadirio ya awali ya kiwango cha uzalishaji. Tunasema makadirio ya awali kwa sababu tumekubaliana wao na sisi kufanya upya mapitio ya feasibility study ili kuhakikisha kwamba yale tunayokubaliana yanaakisi hali halisi. Na Mheshimiwa Rais, kazi hiyo inaanza mara moja na inaongozwa na Profesa Mruma kuhakikisha tunapitia feasibility study ili tuwe na hakika kwa pamoja ya kiwango cha madini. Lakini kwa maoteo ya awali, uzalishaji utakuwa na wastani wa mauzo yenye thamani ya zaidi ya dola za Marekani milioni 664 kwa mwaka. Pili, serikali kuwa na umiliki usiopungua asilimia 16 ya hisa za mradi zisizolipiwa na zisizopungua thamani, yani kwa Kiingereza undilutable free carried interest, na hivyo kupata gawio kwenye faida itakayopatikana baada ya kulipa kodi zote stahiki kwa serikali. Tatu, mgawanyo wa faida baina ya serikali na mwekezaji utakaozingatia mabadiliko ya sheria ya madini ya mwaka 2017 na sheria za kodi zilizopo, hivyo kuihakikishia serikali mapato stahiki ya mrahaba, tozo ya ukaguzi yani inspection fee, tozo ya huduma yani service levy, kodi ya mapato, kodi ya zuio kwenye gawio yani withholding tax, pamoja na kodi nyingine indirect taxes zitakazolipwa na wafanyakazi, wakandarasi na watoa huduma mbalimbali kama vile kiufundi na kiutawala katika mgodi wa Kabanga na wa kiwanda cha usafishaji madini kule Kahama. Mapato haya yatakuwa ni zaidi ukiyajumlisha yatavuka asilimia ya faida ya mradi pamoja na fedha ambazo wananchi watazipata. Nne, ofisi na uendeshaji wa kampuni ya ubia na kampuni zake tanzu zilizoundwa kuwa nchini Tanzania chini ya usimamizi wa pamoja, hivyo serikali kuwa na jicho la karibu la usimamizi wa mwenendo wa shughuli za uchimbaji na usafishaji wa madini ya Nickel. Tano, fedha zote zitokanazo na mauzo ya madini hayo zitahifadhiwa katika akaunti za benki zilizopo nchini Tanzania na hivyo kuimarisha akiba ya fedha za kigeni ndani ya nchi na hivyo kuimarisha uchumi. Mheshimiwa Rais, mradi huu utaongeza ukuaji wa sekta ya madini kama ifuatavyo. Moja, kuanzisha na kuendeleza uchimbaji wa madini ya Nickel na madini mwambata ambayo nadhani ni Nickel yenyewe, copper, cobalt na kitu kinaitwa sijui PGM mining. Mbili, kufanikisha uanzishwaji wa vinu vya kuchenjua madini ya metali mbalimbali hadi kufikia viwango vya mwisho, yani final products. Tatu, kuweka mazingira mapana ya kuanzishwa kwa viwanda vinavyotumia mazao ya mwisho, yani final products ya bidhaa za madini ya metali nchini. Kwa mfano, sisi wenyewe sasa kukaribisha wawekezaji wa kujenga viwanda vya utengenezaji wa betri za magari ya umeme na bidhaa nyingine hapa hapa Tanzania. Nne, kupanuka kwa uchimbaji wa malighafi zinazotumika kwenye kiwanda cha uchenjuaji na usafishaji madini kitakachojengwa Kahama. Na tano, ongezeko la ajira migodini na kwenye mitambo ya uchenjuaji nchini. Na sita, ongezeko la mapato ya mwananchi, yani mishahara, biashara na huduma mbalimbali. Na nne na saba, kuanza kwa matumizi mbadala wa miundombinu iliyokuwa inatumika kwenye uendeshaji wa migodi wa Buzwagi ambao unatarajiwa kufungwa hivi karibuni. Mheshimiwa Rais, wawekezaji hawa wameomba mgodi huu utakapofungwa wauchukue ili wawezeshe sasa badala ya kuufunga ufanye kazi nyingine, hivyo kuongezea uhai wake zaidi. Kwa sababu wanasema zile tailings, yale masalia yaliyoko pale Buzwagi bado yana madini, na kwa teknolojia hii mpya bado watavuna madini hayo ambayo sasa ni lundo ambayo teknolojia ya wale ilikuwa haiwezi kuyachenjua. Kwa hiyo pamoja na madini haya sasa yale masalia yote ya Buzwagi Yatarudishwa tena kwenye mitambo na kutoa madini. Saba, kuendeleza biashara, uchumi na maisha bora kwa wilaya ya Ngara na wilaya ya Kahama na wananchi wake kwa ujumla. Kahama oye! Ngara oye! Hebu simamieni tena wananchi wa Tanzania wawaone. Kahama na Ngara. Asante sana. Mheshimiwa Rais, katika hotuba yako ya kuzindua Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 13 Novemba la kufunga bunge la kuzindua Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 13 Novemba 2020, ulieleza azma ya serikali unayoongoza kuendelea kuimarisha ulinzi na usimamizi wa madini yetu kama tulivyofanya kwa kujenga ukuta wa Mererani na kuimarisha sheria zetu ili madini yasitoroshwe na kukosesha serikali mapato. Aidha, ulieleza azma ya serikali kuendelea kufanya majadiliano na wawekezaji wakubwa kwa kuzingatia mfano wa makubaliano yaliyofikiwa kati ya serikali ya kampuni ya Barrick yaliyowezeshwa kuundwa kwa kampuni ya Twiga Minerals Corporation ambayo timu hii ilifanya kwa maelekezo yako majadiliano nayo.